Wanachodai ni kwamba Harmonize na Kajala wameachana, lakini kuna namna ambavyo wanawasiliana na kutotaka watu wajue kwamba wao wanawasiliana, na ndio maana mpaka sasa hivi hatujamsikia Harmonize labda akizungumza chochote kuhusu Kajala. Na kama pia mnakumbuka, kuna interview ambayo alifanyiwa na Vido Vidox wa Millard Ayo kuulizwa kuhusu issue ya Kajala, lakini majibu ambayo alikuwa anatoa Harmonize ni design ya kwamba inaonekana kwamba mahusiano kati ya yeye na Kajala yapo kama kawaida. Sema tu ni namna ambavyo Watanzania walivyozoea kwamba labda Harmonize na Kajala wakizinguana basi kila kitu kitakuwa public, lakini kwa this time ni kwamba wameamua kufanya vitu vyao kimya kimya, lakini kuwasiliana Harmonize na Kajala kuachana bado ni ngumu sana, na itachukua muda hawa watu wawili mpaka ifikie stage ambayo wanasema kwamba kweli wameachana, kwa sababu ukiangalia always siku zote mapenzi ni mazoea, na ukiangalia Harmonize na Kajala wameshazoeana. Hii itakuwa ni mara ya pili wanagombana, lakini wao kurudiana ni issue ya kawaida sana. Kwa hiyo sidhani kama wale waliokuwa wanaaminisha watu kwamba kuna ugomvi uliotokea ambao umepelekea waweze kuachana ni maneno ambayo yameshazungumzwa, lakini issue ya wao kurudiana tayari tumeshaanza kuona dalili za wazi kwamba hawa watu wamesharudiana na wanawasiliana kama kawaida. Kwa hiyo sio issue ambayo sasa hivi ya kuentertain na kuwaombea waweze kuachana ama kugombana, kwa kuwa kama ni issue ya kusameana wameshasameana na wamesharudiana kama kawaida.